So alafu pia ulipe fee zake za aviation school pia.
So aviation kwanza ilikuwanga kitu ingine interesting sana. Sasa tuko kwa kampuni, anakuja ananishow, "Hey, mazee, nataka hii mwezi nipige job nifanye marketing, mwisho wa mwezi utanisukumia." So nisukume wapi? Nisukume kwa flight school. So hivyo hivyo nilikuwa na survive. Anapiga piga job, anakuja hapo ananiambia, "Hey, Clemo, mi nataka do ya flight school." Nilikuwa nalipa tu direct. Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
Yeah.
Na pia ukumbuke sasa tumefungua ofisi, kuna historia ya mandege actually, so tunataka kuiactualize.
Oh, so the idea ya Jetman Global ilianza kitambo, haikuwa kitu ya majuzi.
Jetman Global hata ilichange, ilikuwa ingine ilikuwa inaitwa Pepea. Kuna kampuni fulani tulikuwa nayo inaitwa Pepea Aviation.
Oh.
Pepea Aviation. So unaona yeye anafanya aviation, very soon atakuwa pilot. Ilikuwa rahisi. And we used to go for these meetings na au mabeshte zake, unasikia mnamsee anataka sijui ndege ya miraa. Hey, mi nikaanza kuona we hii sio biz mbaya.
Yeah, kuna potential.
Like then unajua ndege sio kama gari, utafunga dofiti.